Online kwa kuendelea tu kutufuatilia kupitia kwenye YouTube channel yetu. Zaidi ya watazamaji 1,700,000 wanaifuatilia. Bado wewe tu cha kufanya ni kusubscribe YouTube channel ya Global TV ili uwe wa kwanza kupata update kile ambapo inatufikia. Mimi ni Abdallah Ngazi, hii ni Global TV, lakini siku hii ya leo nina ugeni kutoka serikalini. Ugeni huu unatoka katika Wizara ya Elimu. Niko na afisa habari ama afisa mahusiano, sijui hapo kuna utofauti gani kati ya kuwa afisa habari, afisa mahusiano, atatuambia mwenyewe. Anaitwa Sylvia Lupembe, niko naye hapa, nataka tuzungumze. Amefanya ziara kupitia Global Group kwa ujumla, amejionea namna ambavyo tunafanya kazi, lakini pia kuna mambo mawili matatu ambayo ametaka kushare na wewe ambaye unatutazama. Habari za wakati huu madam?
Habari ni nzuri sana.
Nimekutambulisha kama afisa habari, niko sahihi?
Uko sahihi kabisa. Mimi ni afisa habari.
Sio Okay.
Lakini kicheo ninaitwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini.
Okay.
Katika wizara yetu ya, naona uliishia elimu. Wizara yetu inaitwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Sayansi na Teknolojia.
Na hapa naona teknolojia ya kutosha. Kwa hiyo mule mule.
Karibu sana siku hii ya leo. Wizara ya Elimu ni moja ya wizara ambayo tunasema kwamba ni wizara mtambuka. Naweza kutumia Kiswahili hicho kwa sababu ni wizara inayojumuisha sehemu mbalimbali. Bila elimu huwezi kufanya chochote. Mmefanya ziara Global Group leo. Nini hasa mmejionea na nini ambacho nataka kushare na mtazamaji Global TV?
Ya, ni kweli tumekuja leo kama Wizara ya Elimu na hasa ama niseme hususan na kitengo hiki cha habari. Na lengo letu ni kuja kuweza kuona ni kwa jinsi gani tunaweza kuendelea kushirikiana na Global Media. Mnaita Global Group, eh?
Global Group.
Global Group ambapo tumeona kazi mbalimbali zinazofanywa. Hakika ni kwamba tulikuwa tunaziona huko kwa nje na mlikuwa mnatoa taarifa zetu, lakini tukaona tuje sasa tuweke mikakati ni kwa jinsi gani tunaweza kushirikiana kufanya mawasiliano ya kimkakati ili basi tuweze kutoa taarifa lakini kuweza kuelimisha umma juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea katika sekta yetu ya elimu, hususan maendeleo katika sekta hii ya elimu.
Okay.
Na kama nilivyosema, unajua mnapokaa pamoja na watu ambao ni watekelezaji, kwa sababu sisi tunazalisha habari, tunazitoa, lakini ili ziweze kutoka kwa wengi zaidi.
Ndio.
Nimeona hapo unasema kuna wasikilizaji na watazamaji takriban 1,700,000 na laki saba.
Yeah. Na laki saba.
Kwa hiyo hiyo sio kundi dogo, ni kundi kubwa ambalo tunatakiwa kuona kimkakati tunawezaje kuwafikia, lakini tunawezaje kuwapelekea habari njema kutoka katika sekta ya elimu. Kwa hiyo nimeona tuje tukae pamoja, tuweke mikakati ya pamoja ya jinsi gani tutaendelea kutoa taarifa zetu kimkakati zaidi.
Teknolojia sasa hivi imechukua hatamu, imechukua nafasi kubwa sana hasa kwa wanafunzi, kwa watu ambao wanashare, wanahitaji kufahamu taarifa kutoka wizarani, na nyinyi mmekuwa karibu sana kutoa update mbalimbali ambazo zinahusu wanafunzi, zinahusu teknolojia, zinahusu sayansi. Kuhama kwa mfumo huu changamoto, kwa sababu kipindi cha nyuma ulikuwa mpaka utaka kupata taarifa labda uende kwenye notice board, uende wapi, uende eneo husika ukaangalie. Hii changamoto tuseme kwamba hii teknolojia mpya kwenu ikoje, mnaitumiaje?
Sisi kama wizara teknolojia mpya tumeipokea na tunaitekeleza, na kama serikali unajua kuna serikali mtandao. Yaani sasa hivi kila kitu kiko kimtandao, na tunapozungumzia kimtandao maana yake tumeembrace ile technology. Kwa hiyo hata katika utendaji kwenye sekta ya elimu, ukiangalia katika vyuo teknolojia imeshika hatamu. Mimi wakati nasoma kweli ilikuwa tunajazana kwenye notice board, lakini sasa hivi watoto kila kitu kiko kiganjani. Wanafunzi katika vyuo vyote vya vyuo vikuu, vyuo vile vya kati, vyuo vya walimu, taarifa zote ziko kiganjani. Na kama unafuatilia hata vyuo vyetu vyote vinatumia mitandao ya kijamii kwa maana ya kutoa taarifa, wanatumia mitandao mbalimbali, lakini vile vile hata kupitia wana mifumo. Siku hizi hata application ya chuo sio tena vile tulikuwa tunajaza makaratasi photocopy za kutosha. Tunatumia teknolojia. Kwa hiyo teknolojia kwenye sekta ya elimu imekuwa embraced na inatumika. Inatumika na hasa katika ngazi hizo za vyuo. Lakini kama wizara tunaendelea kuhamasisha matumizi ya teknolojia kwenye hasa eneo la ufundishaji. Nikitoa tu mfano, hivi karibuni zaidi ya walimu wakufunzi, sio walimu, wakufunzi ambao ni walimu wa walimu.
Wakufunzi 728 wamepewa mafunzo ya jinsi gani wanaweza waka integrate TEHAMA kwenye ufundishaji. Hiyo maana yake ni kwamba unamwandaa mwalimu, yani yule mkufunzi ameandaliwa kumwandaa mwalimu kuweza kujua jinsi ya kufundisha pia kwa kutumia TEHAMA. Yani kwa jinsi gani TEHAMA inaweza ikarahisisha ufundishaji na jinsi gani wanaweza wakaitumia katika ule mlolongo mzima wa ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo teknolojia sisi kwetu kama sekta ya elimu tunaona imerahisisha mambo mengi, lakini imekuwa ni rahisi kuwafikia walio wengi. Ni ukweli usiopingika kwamba hata swala la mawasiliano linakuwa. Sasa hivi mawasiliano yamefunguka. Kweli bado kuna sehemu zina gaps lakini kidogo. Kwa hiyo mawasiliano yamekuwa rahisi, taarifa zinawafikia wengi lakini kwa wakati. Kwa wakati, lakini imekuwa ni rahisi pia kwenye kuhakikisha kwamba hata ile delivery ya information mbalimbali imekuwa ni rahisi. Nikija hapa Global na watu milioni 1,700,000, katika hao naamini wako kundi kubwa tu ambalo pia linaguswa na masuala ya elimu. Kwa hiyo nikiweka tangazo langu la kwamba sasa dirisha limefunguliwa, tumefungua dirisha juzi la awamu ya pili ya udahili wa vyuo vya kati ambavyo ni vyuo vya ualimu kupitia baraza la NACTE, baraza letu la ufundi.
Ndio.
Tangazo lile limepita hapa Global pia na limewafikia wengi kwa sababu limepita hapa.
Ndio.
Na ukweli ni kwamba sasa hivi taarifa zote tunazipata kupitia viganja vyetu na hii ni teknolojia.
Sasa mtu ambaye anahitaji kupata taarifa kwa maana ya huduma kwa wateja, hivi mna kitengo cha huduma kwa wateja, watu wanaweza wakawa wanahitaji kupata msaada wa haraka haraka, wanapataje?
Kabisa, kabisa. Kwanza niseme sisi wenyewe kama wizara tumeembrace teknolojia. Tunayo mitandao ya kijamii, tunayo tovuti ambayo inafanya kazi vizuri sana na tunawakaribisha Watanzania wengi tu waendelee kuitumia, wa visit mitandao yetu ya kijamii. Wewe andika tu Wizara ya Elimu Tanzania, utakutana na sisi na tuna mitandao yote na taarifa zetu zote zinapita kule. Na hasa kwenye website, lakini kwenye Facebook, kote tupo. Tuna YouTube account pia, kwa hiyo tupo. Lakini tuna dawati maalum ambalo linashughulikia masuala ya radha, masuala ya taarifa, kama una malalamiko, kama una, lakini huduma kwa mteja ni jambo ambalo linafanyika na kila mmoja. Wizara ni kubwa, ina idara nyingi, ina vitengo vingi, lakini wote kwa pamoja tumejipanga kutoa huduma bora. Na siku si nyingi tutazindua mkataba wetu wa huduma kwa mteja ambao utaeleza jinsi gani tunaendelea kutoa huduma. Lakini kimsingi ni kwamba tunatoa huduma zilizo bora na wakati wote tunapokea mrejesho, tunapokea kama kuna malalamiko, tunapokea kama kuna maoni. Kwa hiyo tunayo email ambayo unaweza pia kututumia kama una maoni, kama una maswali, unaweza kututumia hiyo email ambayo ni info@moe.go.tz. info@moe.go.tz. Kwa hiyo ukiingia kule ututumie tu email ya maoni yako ulionayo, maelezo, lakini mitandao yetu kama Facebook unaweza kabisa kutupa feedback. Instagram tupe feedback, tunaweka vitu vingi tu kule, tupatie feedback kupitia mitandao. Kwa hiyo sisi pia tuko kiteknolojia zaidi.
Hivi kule Dodoma mnapatikana mtaa gani? Kwa maana address pale tukitaka kuja tusije tukapotea, unajua tukafika Jamhuri kumbe mko sehemu nyingine.
Ni kweli Wizara ya Elimu, ofisi zote ama wizara zote za serikali ziko mji wa serikali, mji mpya kabisa, mji mzuri wa serikali.
Okay.
Kwa hiyo na sisi tuko pale mji wa serikali Dodoma, Mtumba, barabara ya afya.
Okay.
Barabara yetu inaitwa barabara ya afya. Lakini bado pia tuna ofisi, kuna watumishi wachache wako pale UDOM. Kwa hiyo na kwenyewe ukija pale UDOM ambao kuna eneo ambalo lina mawizara mengi, pia wizara yetu ya elimu bado tuna ofisi pale. Karibuni sana, na hasa pale Mtumba kwenye mji wetu mpya, mji mpya, mji wenu, mji wa serikali. Karibuni sana, mtaa wa afya utatukuta pale Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Viwanja vipo kule, tuje kujenga.
Yaani viko vya kutosha. Kila siku nafikiri mnamsikia mkurugenzi wa jiji pale, sisi wenyewe ametupokea vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri Dodoma ni pazuri, karibuni sana na panaendelea kukua.
Sawa, asante sana mtazamaji wa Global TV, lakini pia kwamba unasikiliza kupitia +255 Global Radio. Ni ugeni maalum kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Umemsikia hapo afisa habari Sylvia Lupembe ambaye tumeshare naye tu kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutoka wizara ile. Tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Till next time, mimi ni Abdallah Nyanzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.